Kuna mti unaitwa muavi. Mti unaitwa muavi, utafuteni jamani muavi. Nikwambieni kitu, ule muavi ukiuchukua, ukiuchoma, angalia mambo mazito haya. Muavi ule ukiuchukua, muavi hatari kweli kweli. Yaani leo nakutajia miti hatari kwa mashetani, na hii ni kweli kabisa, na watu wote wanaocheza na madawa miti shamba juu ya vitu hivi, ili wana uhakika nalo na watanisapoti. Nikupe miti saba tu tufunge jedwali. Muavi ule ukiuchoma, halafu ule muavi mtu mwenye mashetani ukimnyoshea tu, wewe wewe, huyo jini akai. Swallu ala nabii. Sijui kwenye miti ina mambo gani? Ufikiri miti ina sifa. We huoni mibuyu inapendwa sana na majini? Yaani kuna baadhi ya miti, kwa mfano miti ya mikomamanga. Mikomamanga pale inapomea, wanasema hujaa majini wale mahudamu, majini ambao wanakuwa wanakaa katika majumba kwa ajili ya ulinzi, kuwazuia majini wabaya wanaokuja kudhuru watoto, kama majini asili ya Waidadat. Ni majini wanaumiza umiza watoto. Kwa miti ile ikipandwa, ile mihudamu inajaa pale, lakini haikudhuru, haikufuati, lakini inazuia. Hiyo ni miti yenye baraka. Komamanga. Wenyewe wanasema komamanga tunda la peponi, wanaimbaga hivyo. Mti wa pili huo mkomamanga otesha, na mimi nimeotesha. Mti wa tatu mkunazi. Mkunazi akinusa harufu yake mtu wa majini. Ndio maana unakuta wanaotengeneza dawa za majini hazikosi mti wa mkunazi. Na ukivitizama vitabu vya ruqya vimeeleza, unachukua yale majani tu unayachemsha, basi yule mgonjwa ajifukize tu ule mzizi wake, au unayakausha, alafu baada ya hapo unayafukiza. Mti wa tatu mbaazi. Sasa huu mbaazi ni kuambie kitu, mbaazi siri yake, lakini usifanye. Ukiuchuma, ukiingiza mfukoni, ukitembea nao, ukiingia ndani ya daladala, ukikaa siti, kama kuna mchawi anahama saa hiyo hiyo anaondoka. Kwa bahati nzuri kuna dawa nimeita Rujum Kaini Misar. Hii dawa hii ni kwa ajili ya kukoga tu, ni kinga ya mwili kwa sababu ya mashetani wakorofi sana.